1 Samuel 30, let's read verse 7. From verse 7. David said to Abiathar the priest, son of Ahimelech, "Bring me the ephod." So Abiathar brought it to him, and David asked the Lord, "Should I pursue
Yes. The writing,
the..." Huh? Nisaidie King James. Should I pursue?
Shall I pursue after this troop?
Shall I pursue after this troop?
Shall I overtake them?
Shall I overtake them? Inasema yangu, shall I pursue these raiders and will I overtake them?
Uh-huh. Uh-huh.
And the Lord replied to him, "Pursue,
Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all.
for you will certainly overtake them, and without fail rescue the people or recover all."
Hallelujah.
Now it says, that's verse 7 and 8. To just share the time, let me come to verse 18.
yes.
Are you there? And David
David recovered all
recovered all, everything the Amalekites had taken.
and carried away.
He also rescued his wives. Nothing of theirs was missing, from the youngest to the oldest, including the sons and daughters of all the plunder the
Amen.
All
Amalekites had taken. It repeats again, David got everything back.
everything back.
Amina.
He took
May this be our portion today and until Jesus comes.
Amen. Right.
Hallelujah.
Amen.
It's a moment of restoration, even in the spiritual realm
Amen. Yes.
and in the entire body of Christ all over the world.
Right.
Mfalme wa Filistia ameita David toka ile town ya Ziklag, uje na vijana wako.
Right. Yes. Right.
Kwa maana wahubiri mnaijua. Wacha tuiseme haraka, mwingine ajui hiyo story aelewe just within 1.5 minutes. Uje unisaidie vita.
Vita.
Now look at this. Vita niko kati ya Israel na Filistia. Na Daudi anawindwa na King of Israel, kwa maana Sauli amejua amekataliwa na Mungu, na huyu kijana ndio Mungu ameita kumreplace.
Israel. Yes.
Wote ambao wameumia kwa mikono ya wachungaji na kwa mikono ya bishops, kwa niaba yao naomba msamaha.
Right. Yes. Yes.
Na ile uchungu umepitia kando na chini ya wahubiri, release them. Sema, "I release them in the name of Jesus."
I release
Sema, "I have released. I forgive that I may be forgiven." Amen.
Amen.
But it is so sad, huh? That wahubiri wengine wamesumbuliwa na marafiki, wamesumbuliwa na washirika, and yet on the other hand kuna washirika wamesumbuliwa na wahubiri mpaka inakuwa ili wewe upone ni kama ukae chonjo na mhubiri.
Yes. Yes. Hey.
May God help us
May the God help.
as preachers and leaders wa hii ministry, starting with me. May God really help me. Na ameanza, but may God help us that tusiwe sababu ya mtu kukwazika kuacha wokovu ama kuacha injili ama kuacha kanisa ama kuacha kumtumikia Bwana.
Right. Oh. Yes.
So David is in Philistia as a refugee, kwa maana anakimbia King Saul.
Yes. King Saul.
King Saul. Sasa Philistia ndio David aliua giant wao.
Wow.
But there is a new king in Philistia.
Yes.
David amepata favor na yeye.
Right.
Hiyo ni favor ya namna gani?
Hey.
Kama wewe ndio uliua Goliati wao, dunia yote bado inaimba.
Yes.
Na sasa huko kwenu unatafutwa kuuawa, eh?
Hey. Yes.
Na man of God the anointed King Saul.
Yes.
Sasa unakimbilia Filistia.
Philistine.
David akalia, alipolia kwa uchungu, alipolia akasema, yani leo hii nimefanyika kuwa refugee kwa nchi ya maadui wa Mungu, kwa maana nyumba ya Mungu na nchi ya Mungu sisikii nikiwa salama.
Right. Wa Mungu. Yes. Hey.
Hiyo machozi.
Yes.
Jehova akasema enough is enough.
Enough. Mm.
Vita ikatokea kati ya Israel na Filistia, na kwa hiyo vita ndio Sauli aliangukia mkuki wake akafa.
Hey. Mm.
Ha?
Right.
Wafilistia wakachukua sanduku la agano na vijana wa priest Eli, wenye wanatapatapa hawana heshima ya madhabahu, na wao ni wanasimamia kulinda hiyo sanduku la agano.
Agano. Mm. Yes. Right. Eh.
Hofni na Finehasi wakauawa, mpaka kijana amejazwa na Roho Mtakatifu, ako na right spirit, rafiki wa ndani wa David, Jonathan, kijana wa Sauli, naye pia akafa.
Wakauawa.
Waisraeli wakauawa, ikakuwa siku ya aibu, ikakuwa siku ya giza, ikakuwa siku ya kushindwa yenye watu wa Mungu hawajawahi shindwa hivyo tangu wakombolewa kutoka Misri as a nation.
Hey. Right.
Hiyo ndio vita yenye mfalme wa Filistia alikuwa ameomba David na vijana wake 600 waende kumsaidia.
David.
So David akaamua basi twende tumsaidie.
Right.
Wakiwa njiani wanakaribia vita, army commanders wa Filistia wakauliza mfalme, please your majesty, umesahau huyu kijana ni kutoka Israel na amekaa tu kwetu kwa sababu mfalme wa Israel ako na wivu, anataka kumuua.
Right. Mm. Yes. Israel. Kumuua.
Na umesahau Waisraeli ni watoto wako na covenant na Jehova, na huyu kijana hawezi kiuka hiyo covenant.
Na Jehova. Covenant.
Hata kama Sauli anatafuta kumuua, tukifika vitani, huyu kijana hatatusaidia sisi Wafilisti kinyume ya Waisraeli.
Kumuua. Yes. Israeli. Right.
Sema Bwana, vita zingine niepushe.
Bwana vita zingine.
Sema vita zingine niepushie, hata nisiingie ndani, ndio nihitaji wewe unipe ushindi.
Vita zingine ni Yes.
Because David akifika hiyo vita akose kusaidia Wafilisti, si amewasaliti, si amebeba dhambi, si hawa ndio wamemhifadhi.
Wafilisti. Yes. Right. Yes.
Na akifika kwa hiyo vita asaidie Wafilisti.
Wafilisti
Sasa kuua watu wenye yeye anaenda kuwatawala baada ya Sauli kuondoka.
kuwatawala, kuondoka.
What kind of fix is that?
Hey.
Hiyo ndio mzungu anasema caught between a rock and a hard place.
Hey.
Mfalme, Mungu akasaidia David. Mfalme akaambia David, asante kukubali kuja na wanaume wako 600 kunisaidia, lakini naona niko na majeshi ya kutoka.
Ya kutosha.
Rudini tu kwa hiyo town nilikupatia ya Ziklag.
Yes.
That is where we are this morning.
Yes.
Wakirudi Ziklag wakapata Waamaleki.
Ziklag.
Someone say Waamaleki.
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 Yes.
Someone say Amalekites.
Amalekites.
You will never forget them from today.
Yes.
Mpaka Yesu kurudi. Waamaleki wamekuja wakipora kila mahali, alafu wameamua before waende kwao nyumbani wapore tena haka katauni kadogo ka
Mahali. Yes.
Ziklag.
Ziklag kenye katauni ka David na
David.
Yes.
all the men wameenda kusaidia vita.
Vitani.
Haya, vitani wamesimamishwa, asanteni kwa kutaka kutusaidia, lakini rudi.
Rudini.
Rudini.
Wakirudi, maandiko inasema wakiwa mbali, moshi mkubwa ndio inawaambia welcome.
Hey. Yes.
Someone say not our portion.
Not our portion.
Why God have mercy upon us. Moshi mkubwa ndio inawakaribisha.
Hey. Not our
Wamechukua ng'ombe zote. Ha?
Not our portion.
Hata watu wawili wangenisaidia. Wamechukua ng'ombe zote, kuku zote, mbuzi na ngamia, wamechukua mpaka mbuzi na dogi.
Yes.
Wamechukua wamama na watoto wote, alafu wamechoma nyumba zote.
Hey. Hey.
The entire city of Ziklag.
Yes.
Maandiko inasema hawa wanaume wakasema, Ha?
Right.
Watu wote wakasema tumeteseka, ha?
Yes.
Kutembea na David ya kutosha,
Hey.
tumeumia, ha?
Ya kutosha.
Chini ya David.
Chini ya hii leadership
Ya
Yes.
ya kutosha.
David.
Ya kutosha.
Maandiko inasema lakini David wakasema tumuue ndio tujue what to do next na mawe.
Right.
Maandiko inasema but David encouraged himself
Self
Himself in the Lord.
in the Lord his God, because ukiwa mhubiri na uamue kupigana na watumishi wenzako, umeshajifungia, you can't move.
in the Lord. Right. Right.
Ukiwa wewe umebeba mafuta na unapigana na watoto wa Mungu, hata ukisimama kuhubiri unawapiga na andiko, hata ukisimama kufundisha unawapiga na neno.
Right.
Sasa unajipiga mwenyewe, because hilo ni shamba la Bwana, na nyinyi wote mmeitwa kama wa kupalilia, wa kusaidia katika hii zizi.
Right. Yes. Right. Yes.
Isn't that amazing?
Yes. Right.
That kanisa ni zizi la Bwana na hawa ni kondoshe, na wewe mwenyewe pia ni kondoshe.
Yes. Yes. Kondoshe.
So tunahitaji neema mpaka siku Yesu atarudi.
Yes. Right.
Woi, tunahitaji neema.
Tunahitaji neema.
Hai, kuitwa ni kitu tofauti, kupakwa ni kitu tofauti, kuanza huduma ni kitu tofauti, na kuendelea na ushindi ni kitu tofauti, lakini kumaliza salama, we need a special help.
Yes. Right. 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 Salama. Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Kumaliza salama.
Yes.
Hai, Bwana nisaidie nimalize salama.
Yes.
Yaani heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Yes.
Oh yes, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Right. Yes. Right.
Hallelujah.
Glory.
Hata usisaidie sana tu na firimbi pee. Wakisema nao kuleni, leteni keki. Haya, kuleni keki. Haya, balloon pa. Haya, now we pronounce fulani na fulani as husband and wife. Hiyo ililililili before iishe, wamama wawili wa maombi waseme na Bwana wasaidie.
Yes.
Because heri mwisho kuliko mwanzo, kwa maana mwanzo inakuanga na nderemo.
Mwanzo. Yes.
Harusi tunayo ama tunayo? Tunayo. Wanaombeni haya. Hiyo ni mwanzo.
Mwanzo.
Hiyo ni mwanzo wa harusi.
Hey.
Hiyo ni mwanzo wa family.
Right.
My friend, my friend.
My friend.
Afadhali neema ya kumaliza salama.
Yes. Right.
Wacha niseme because niko na experience mahali hapo.
Yes.
Afadhali neema.
Yes.
Afadhali neema ya kuvumilia na kuruka na kungojea na kusamehe na kunyenyekea na kushuka na kusema Jehova, siwezani na hii ndoa bila msaada wako.
Yes. Right. Yes. Right. Right. Jehovah. Yes.
Kuna vitu vitatu, hakuna profesa: wokovu, huduma na ndoa.
Yes. Yes. Ah. Yes. Yes. Yes.
Hizo tatu hakuna university wanafundisha jinsi ya kuendesha.
Ah. Yes.
Haleluya!
Right.
Jehova tusaidie. Hata hapa tumefika, tusaidie.
Tusaidie. Tusaidie.
Hata mwenye sijui ni nini, tusaidie.
Right.
Haleluya, haleluya.
Glory. Yes.
Usiseme huyo ameachika, huyo asiseme, usimwambie asaidiwe. Kwanza ndio anahitaji sana.
Right.
Haleluya.
Glory.
Anaweza kaa ni kama ameachika kwa ndoa, lakini wewe umeachika in another area, na maybe area yako ni imefichika mpaka watu hawaoni.
Right.
Haleluya.
Glory.
Ukapata Waamaleki wamechoma kila watu, wakasema tumeteseka.
Kitu.
Hii leadership ya David. And I understand.
Yes.
And I think by the help of God niko na some idea.
Yes.
Hata nisiseme ati na understand, lakini kwa msaada wa Mungu niko na some idea how God's people feel.
Yes.
That kwani, eh? Because
Sometimes.
sometimes unafika mahali unasema si nilifikiri nimepata victory.
Right.
Huh? Can I share something with a man of God? Can I share something with a leader, a servant of God?
Yes. Yes.
It is not you thought you got the victory.
The victory.
You got the victory.
Right.
You got the victory.
Right.
Maanisha huna ushindi. Hii vita uko nayo right now, mtu anapokea and you will never be the same again. Hii vita una deal nayo saa hii si kama ile vita ulideal nayo huko. Hii vita ni ile imekuja kukunyang'anya the victory you have.
Yes. Not my portion.
Ulikuanga nayo before upate ushindi. Na ukishapata ushindi, kuna vita yenye inainuka, na wewe na mimi kibinadamu tunasema, "I thought God answered my prayer. I thought God answered their prayer. I thought God answered the prophecy. I thought I prayed and God heard me. I thought I fasted and God heard me. I thought hiyo siku Mungu alinifungua na akanideliver." Na hii ni nini? Let me say, hii ni nini? Ama sio mimi, wacha Roho aseme hii ni nini? Hii ni vita yenye inakujia watu wenye shetani ameogopa. The devil is scared that hii ushindi mko nayo, mkisimama wima kwa hiyo ushindi na muendelee kutunza utakatifu na unyenyekevu na hekima, kuna hasara atapata yenye hatawahi rekebisha hiyo hasara.
Amepata. Amepata hii hasara.
Don't be scared of the devil. I have news for you. It is the devil who is scared of the Jesus who is in you. There is a word on you. There is an anointing on your life. There is a call on your life. There is a call on your child. There is a call in your house. And the devil is scared of that calling. And the devil has lifted up warfare against that calling. We call the blood of Jesus. Oh, we call the blood of Jesus. I plead the blood of Jesus over your life and my life. We call the fire of God. We call the blood of Jesus. Blood of Jesus. Help us to fight the warfare. Vita ya shetani tunaitangazia vita ya moto Roho Bwana. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Hiyo vita ona inangojea the time, inajua ushindi imepatikana ama ushindi inaenda kusimama. Kwa nini wakati wanaenda kufunga shule, vita ya kwanza ilikuwa school fees? Vita ilikuwa school fees. Kwa nini wakati malaika wa Bwana ametembea muujiza ikapatikana, school fees ikapatikana, sasa exam ikifikia mtoto anakuwa mgonjwa? The devil is a liar. Shetani tunakuapiza kuhusu watoto wetu, kuanzia vijana wakubwa mpaka mtoto mwenye ananyonya. Shetani, achana na watoto wetu. Shetani, achilia watoto wetu. Shetani, tunakuapiza kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kila mtoto wa Lifami, kila mzee, kila mama, kila mhubiri, kila leader, kila worshiper, kila intercessor, achana nao in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. For the Lord to restore something to you, it means you have it.
Yes.
Ama?
Yes.
Ndio maana kama ni mwenye dhambi wa kawaida tunasema ameokoka.
Ameokoka.
Ameokoka. Lakini ukiona mwenye ameokoka anasema the Lord has restored me, mwenyewe ujijazie that anashuhudia kuna mahali kama Bwana angenisaidia kwa hiyo mtaro, kwa hiyo matope, kwa hiyo shimo.
Yes. Glory.
Hata nikihubiri hivyo usisumbuke useme na this time round Aquila amefanya dhambi gani? Eh? Ama ameanguka kwa mtaro gani? Maybe sijaanguka, but maybe nilipitia kwa matope karibu na hiyo mtaro.
Right.
Ama?
Yes.
Hallelujah.
Glory.
Hatutatumia maandiko na pulpit kujitetea na kufunika dhambi. So that's not what I'm doing here.
Yes.
But maandiko inasema David Church, twende pamoja hii few minutes.
Right.
Nimeingia part B, should be part C. David akaombwa na mfalme wa Filistia, njoo na vijana wako mnisaidie
Yes. Vita.
Mfalme wa Filistia, sijui naongea na nani, saa hii ako na vita na Israel.
Israel.
Huyu bane. Na Israel, Mungu amekataa King Saul kuendelea kutawala, na Mungu anaenda kureplace King Saul na Naye huyu niko na nani?
Kutawala. Na David.
King Saul ameelewa hivyo, wivu imemwingia, anawinda
Yes. David.
The spirit and the grace of restoration in Christ is moving all over the world.
Right. Yes.
Not only on Lifami, in the entire body of Christ.
Right.
Kila mahali mtu anataja jina la Yesu.
Yes.
Katika ukweli na katika unyenyekevu.
Yes.
Kuna anointing ya kurejesha chochote kizuri ambacho shetani amemnyang'anya, ama alinyang'anya baba yake, ama alinyang'anya mama yake, ama alikatizia shosho yake, ama alikatizia babu yake.
Yes.
God is here to restore even blessings that your grandfather didn't walk in, and that the enemy stopped your grandmother to walk in, or your father and mother, and then now yourself.
Yes. Right. Yes. Yes.
Spiritually, siendi sana na hii neno, naona tu ndio hiyo. Spiritually, financially, economically, and mentally, physically, everything in every area.
Right. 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 Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a mighty God we serve. What a loving Father we serve.
Yes.
Ni Baba wa rehema wa jinsi gani?
Yes.
Because anytime you talk about God restoring, it means you had something and then you lost it.
Yes. Yes. Right.
Ama sasa tuache mababu na wazazi, tuje tu kwako na mimi.
Yes. Yes.
You can't say God is restoring me, huh?
Right.
Unless somewhere, somewhere the Holy Spirit is revealing kuna kitu nilikuwa nimeanza kupapasa papasa, nimeanza kuonjaonja utamu wa Bwana, na because of my flesh and because of satanic warfare, nimefika mahali nikawa kama mwenye amepoteza, na nimehitaji, if I will make it, the spirit of restoration initembelee.
Somewhere. Yes. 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 Right. Right. Yes. Restoration. Yes.
Natangaza hata kwa hii pulpit, in the altar of Lifami, by the mercies of God, Pastor Augustine opened the morning praying, saying, God bless us and you have blessed us, not because we are good or better than anyone, because of your mercies and your sovereign will.
Yes. Yes. Right. Yes. Right. Yes.
Natangaza hata hapa, in this altar, and in this family of Lifami, and in your life as a person, if you receive it, that whatever good thing in the spirit and in the Lord and in salvation you lost, it is being restored.
Yes. Right. Yes. I receive Yes. Yes. Amen.
As a matter of fact, huh?
Glory. Yes.
As a matter of fact, we've been walking in this restoration for the last 3 years.
Yes. Yes. Right.
2 years ikapanda level, 1 year ikapanda level, this year Pasaka ikapanda level, na juzi wakati tumeenda 10 leaders to Mizpah, ikawekwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Right. Yes.
So anytime unaona pepo ana act as if haujapata victory, that does not mean haujapata victory.
Right.
Some of the attacks we have are not a proof we have lost God.
Yes. No.
They are a proof that the devil is afraid.
Yes.
Hawa wakisimama kwa hiyo victory na walinde hiyo utakatifu na waendelee kwa hiyo imani, mimi ufalme wangu utapata hasara. Na in the name of Jesus ufalme wako upate hasara. I will never be the same again from this last Sunday of July 2026, because there is a man of God and there is a mother in this church, there is a lady, young lady in this church, there is a young woman in this church saying, Jehovah, simama na Aquila, asikuwe one of the casualties wa kusema alikuanga man of God, naona vile Mungu alimuacha. Kuna pasta kwa hii kanisa, kuna baba wawili watatu kwa hii kanisa, kuna wamama watatu kwa hii kanisa.
Na gari, na ndoa, na watoto, na healing, na salary, na nyongeza ya mshahara, na rent, na watoto kusoma, na kupita mtihani, na kukaa salama, wasirepiwe, wasiingizwe kwa madawa ya kulevya. Kama wamejaribu kuingizwa wametoka, wanatoka na wameanza. Kuna ingine katika kurecover all. Simama, simama mama, usikae, usikae, simama tu kama ulikuwa umesimama. Hata mwenye amekaa simama. Haleluya, hata mwenye amekaa simama. Saa zingine tusipate tu restoration ya vitu external.
Yes. Yes. Yes.
Ha?
Yes.
As much as tunapata restoration externally, tupate restoration internally.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Afadhali isiwe tu ni gari napata, bali niwe amani ya moyoni nimepata.
Yes. Amen.
Mwenye amesema amen, roho aweke muhuri.
Amen.
Afadhali isiwe tu ni nyumba napata, afadhali kwanza furaha ya wokovu irudi moyoni. We need internal restoration. Hiyo ni kitu mhubiri anafaa hubiri for 40 minutes ama 30 minutes ama 20 minutes. We need internal restoration. A right spirit, the fear of God, the spirit of reverence, the spirit of peace. Say something, please. Usinyamaze tu. We need joy. We need peace. We need righteousness. We need holiness. We need holiness. We need holiness. We need holiness. We need internal restoration. Ndio isiwe tu ya vitu na mali na external, iwe hata ya moyo. Hallelujah. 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 Sema na Daudi, I had fainted unless and until I believed to see one more time the goodness of the Lord in the land of the living. May that be your testimony.